Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule ile mama yenu, Mama JJ. Mada yetu mpya ya leo tunaenda kuongelea kuzaa, kuongezeka na kudumu. Maswali yatakuwepo, kwa nini kuna umuhimu wa kuongelea hii kuzaa, kuongezeka na kudumu? Kwa sababu kuna watu au sisi wenyewe tunazaa lakini hatuongezeki, au tukizaa tunaongezeka lakini hatudumu. Sasa tunaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya hivi vitu tukazaa na kuongezeka na kudumu, kwa sababu tunaangalia mataifa mbalimbali, tukiangalia kama Waarabu, tukiangalia Wazungu, tukiangalia Wahindi, utakuta kuna biashara nyingi sana ambazo wengine wamedhirisi kutoka kwa mababu zao. Umeona, unakuta mjukuu amerithi, inaweza ikawa biashara, inaweza ikawa labda huduma, for example hospitali. Utakuta mjukuu amerithi ile hospitali ya babu yake, na yeye mwenyewe amekuwa daktari mkuu, labda amespecialize kwenye kitengo fulani. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kudumu. Lakini pale unapokuwa umefanya hichi hakijazalika, hujafanya hichi hakijaendelea, hujafanya hichi hakijadumu, hapa kuna shida sana. Sasa leo tunaenda kuongelea na kufafanua au jinsi gani sisi tunaweza tukajiongeza ili tuweze kuwini katika hizi sehemu zote tatu, kwa sababu zina umuhimu. Sasa kabla sijaendelea na hiyo mada, labda tuangalie nini maana ya kuzaa. Kuzaa ni kitendo cha kutoa kitu ulicho nacho. Kwa mfano biological, umebeba mimba miezi 9, inapofika miezi 9 lazima uzae. Kuna kuzaa maono, kuna mtu anakuwa na maono yake, mwingine anakuwa na ndoto, nataka nifanye kitu fulani. Kwa hiyo vile vitu vyote vinavyokuwa katika reality vinaonekana, ile tayari umezaa. Kuongezeka ni kuongezwa. Sorry, kuongezeka ni kuzidishwa au kuzidika. Yaani kwamba is I don't know how to say to multiply au let me put it in this way. Ni kuongezeka, ni kuzidishwa au kuzidika. Let me put it in short like that ili nieleweke nisije nikaharibu mambo zaidi. Alafu tunakuja kudumu. Kudumu ni tendo endelevu bila kubadilika. Yaani kile kitu kinaendelea bila kubadilika. Kinaweza tu kika change in the better way, lakini kiko pale pale. Mfano, mtu anauza mkaa, mkaa ule ule anauza, lakini unapanuka, labda kalianza katika sehemu ndogo, ikaendelea ikawa katika sehemu kubwa na ikawa in the better place kubwa zaidi, lakini ni tendo lile endelevu. Natumaini nimeeleweka katika hiyo kuelezea maana ya kuzaa, kuongezeka na kudumu. Sasa twende kwenye pointi zetu ambazo zitatufanya tujue jinsi gani ya kupata maarifa na kuweza kuzitendea kazi na tuweze kudumu katika hivyo vipengele vitatu vya kuzaa, kuongezeka na kudumu. Haya, nakuja point namba 1. Point namba 1, naona kuna swala zima kabisa ya kujitathmini kwamba wewe umezaa. Swali linakuja, kwa nini uongezeke? Na kwenye kuzaa hapa kuna sababu nyingi sana watu wanakuwa kuongezeka inakuwa shida. Utakuta mtu amezaa kitu fulani, yani ameanzisha kitu fulani, kesho kaanzisha kitu kingine, kesho kutwa kaanzisha kitu kingine. Kwa hiyo kwenye hapa naona kuna point namba 1, lazima tujitathmini. Kwamba kujitathmini maana yake ni nini? Kujitathmini, tujitathmini katika ule mwenendo wa kile kitu tunachokifanya. Weza ni kwenye huduma, weza ni kwenye elimu, weza kwenye chochote, yani chochote you have it, lazima ujitathmini. Kwa nini hapa nashindwa? Tayari nimeshakizaa. Yani kwa vile mimi ni mwalimu, tayari mimi ni mwalimu, kwa nini siongezeke na vitu kama vile. Kwa hiyo hapa kwenye kujitathmini kuna vitu vingi vinakuwa vipo. Inaweza ikawa tabia, you need to challenge tabia zako. Umeona eh? Umeona, kwa sababu kuna vitu vingine vitu tunakuwa tunafeli kwa ajili ya tabia zetu sisi. Sometimes we have ego, tuna hasira, tuna kiburi, we don't care. Kwa hivi vitu vyote kwenye kuongezeka vinahitajika sana. Umeona? Yaani kwenye kuzaa na kuongezeka na kudumu lazima tujitathmini kwamba zile tabia ambazo tunaona zinakuwa vikwazo tuanze kuvitoa, tuanze kujitahidi. Umenielewa vizuri? Unapokuwa katika kile kitu ambacho umekizaa, lazima hizi tabia uzicontrol. Kama huwezi kuchange, zicontrol. Utakuta kama sehemu nyingine tunaendaga utasema eti wabaguzi, lakini unapoenda madukani mwao unakuta kwamba wanakujali as a customer. Ukishatoka ataendelea na maisha yake. Kwa hiyo na sisi tuangalie jinsi tunavyodili, weza kwenye huduma, weza kwenye business, weza kwenye anything you are doing, tujitathmini kwenye hiyo kitu. Alafu nakuja point number 2.
Kuwa na shauku na kile kitu unachokitenda, kwa sababu nimesema kwamba kuna mtu unashika hapa, unashika pale, unashika hapa, kwa hiyo shauku inakuwa iko chache sana, ujui uende wapi, ushike hapa, ushike pale. Jamani, naongelea hivyo vitu mimi mwenyewe nimevifanya, vya kushika hichi unaacha, unafanya kile, unaacha, unafanya kile. Kwa hiyo unakuta hata ule muda wa kuwa na shauku unashindwa, ujiulize shauku hii naifanya wapi? Umeona, kwa sababu hapa una sijui una mipapai, huku nako sijui una bodaboda, huku nako sijui unajipikilisha, yani una mambo mengi. Kwa hiyo ile shauku unashindwa kuigawa shauku hii pale patikana. Sasa kama una kitu kimoja, fanya ile shauku uweze, kiu ya ile business uweze kuwa nayo, kwamba ujue yani kwamba ni kitu gani Yesu nimeweza kupiga hatua hii, kiu nyingine nikafikaje? Kama ulianza tu kama kawaida, lakini kiu ina, yani bado una kiu, sema mimi from this business I just want to go to China. From hii kitu, kama hii ni elimu, kama mimi ni mwalimu nataka kuwa lecturer, kwa kutoka mwalimu wa sekondari, I just want to be in university. Hiyo yote kuwa na kiu na shauku na kile kitu unachokifanya. Number 3, imeongea namba 1 kujitathmini, namba 2 shauku, namba 3 maarifa. Umeshazaa kile kitu na tayari kinaendelea, kwa hiyo kinabidi kitafutiwe maarifa. Maarifa ni kwamba unaweza ni knowledge, kwa maana nyingine, kwa kusoma vitabu, kwa wale waliokutangulia, kwa wale walio succeed. Umenielewa vizuri kwamba yule unajaribu kuangalia yule mtu ambaye wewe unamtaka, yule ambaye tunamwongelea sasa hivi, yule ambaye tayari unamuona kabisa amezaa, ameongezeka na amedumu. Kwa hiyo kuna knowledge unaweza ukipata kutoka kwake, kama utakuwa na unaweza ukapata platform ya kuongea kujifunza kwake. Hujapata platform, kuna vitabu, kuna vitu vingi tu vya kujifunza. And nowadays social media is free, you can go anywhere, utakutana na hao watu ambao wanaweza hivyo kukuelezea vizuri zaidi. Kwa hiyo maarifa ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu maarifa inakufanya utoke kwenye mazoea ya yale wewe ambayo ulianza nayo. Kwa hiyo unakuwa na knowledge nyingine tofauti. Umeona eh? Kwa hiyo hata wafanya biashara wakubwa ndio maana utakuta kuna level imefika wanaajiri wafanyakazi mle ndani. Umenielewa? Kuna ma accountant mle ndani, kuna business administration wako mle ndani, kuna watu wa kila aina wako mle ndani. Kwa hiyo unakuta anapata vitu tofauti tofauti kutoka kwa watu mbalimbali. Lakini kwa wewe vile biashara yako ndogo, una uwezo vile vile wa kujifunza kutoka nje katika vile vitu ambavyo viko available kwa wewe kuvipatia maarifa. Nimemaliza. Na kuja point namba 4, consistency. Kuna hiyo consistency mara nyingi naiongelea sana napoona kwamba hii ambayo nimejitolea mfano mimi mwenyewe. Unafanya kitu unaona nao hii sio, haiko kwenye market sasa hivi. Somo hili bwana, acha ni change bwana, let me take gap here. Nikienda tena nitachukua kitu kingine, au usimamii kile kitu ambacho umekiamua. Sasa hii mara nyingi sana inakufanya kwamba kuongezeka, umezaa tayari, lakini kuongezeka inakuwa shida na kudumu inakuwa shida, kwa sababu kila kitu unakifupisha. Umeona eh? Yaani hauna mwendelezo. Umeona, hauna ile bidii ya kila swala, yani lile jambo kwamba yani kila siku hii ndio itakuwa ni shughuli yangu. Hii ni kila siku I'll invest my brain, I'll invest my energy. Unakuwa pale haipo kwa sababu unakuwa uko umedivert everywhere. Kwa hiyo tujitahidi kuwa consistent na kile kitu tunachokifanya, yani katika vipengele ambacho wewe unakijua ni kitu gani, kwa sababu mimi ninavyoongelea kwenye kuzaa na kuongezeka na kudumu ni yani nikijaribu kuongelea ni sehemu nyingi tu. Kwenye ndoa udumu, si ndio? Umeshaolewa, uzae, uongezeke, udumu kwenye hiyo ndoa. Kwenye elimu ni kwamba wewe umeanza kuanzia let's say from nursery mpaka let's say PhD huko, wewe kwenye kufundisha labda mwalimu, just be want to be a lecturer. Ukiwa business person inabidi kwamba nafanya hii biashara itaongezeka na kudumu na watalisi wajukuu, umeona? Kwa hiyo I'm just talking like in the big picture. Kwa hiyo wewe utapokuwa ulipo ndio ujaribu kuangalia utadumu mpaka yaani utafika mpaka wapi. Pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho jamani, Mungu. Naona kila topic yangu nikiwekaga Mungu lazima akosekani. Mimi I always believe in God. Kwa nini na believe in God? Kwa sababu kuna kitu ambao wanadamu kabisa wanaelewa, there is a natural superpower. Whether you like it or not, there is a natural superpower. Sasa ile superpower ndio maana unakuta kuna wengine wanakimbizana kwa waganga, wanakimbizana huku, wanakimbizana kwenye makafara, lakini mimi I always telling you trust God. Umeona?
Yaani ukimtegemea Mungu katika hivi vitu vyote, yeye ndo atakupa nguvu, yeye atakupa hekima ya jinsi ya kudili hivyo vitu, atakupa maarifa yake, utakuwa very successful. Kwa hiyo naongelea mimi kwenye hii point ya mwisho, mtegemee sana na Mungu. Jaribu kwenye vitu vyako, weka ibada, whether ni mfanya biashara, wale wanapopiga mnavunja manazi yao, wewe mtangulize Mungu. Umeona? Kwa hiyo wapendwa, natumaini yangu kwamba nimeeleweka katika hizo pointi zangu tano. Nimesema kujitathmini, sorry, ili tuweze kuzaa na kuongezeka ni vitu gani tuzingatie. Nimeweka pointi tano tu: kujitathmini sisi wenyewe, shauku, maarifa, to be consistent, power of consistency, let me put it in that way, na Mungu. Hivi vyote vyote ukiving'ang'ania na ukaweka bidii, kwa kweli lazima tutabadilika. Tutaanzisha vitu, watoto wetu watarithi, wajukuu watarithi, ndipo pale tunavunja kiini cha umaskini. Kwa hiyo wewe una jukumu la kuvunja umaskini kwenye uzao wako. Kwa hiyo uzao ukishavunja umaskini, huyu mwingine anayekuja anavunja umaskini, anavunja umaskini. Kwa hiyo tunakuta nation ambayo haijabeba umaskini. Umeona, tunapokuwa wote tuna uwezo wa kitu fulani, yote inakuwa inaleta furaha kwa nchi, furaha kwenye ukoo, furaha kwenye jamii. Umeona eh? Kwa sababu hakuna mtu anayesema kwamba umaskini ni sifa au umaskini ni kitu kinampendezesha mtu. Jamani, matumaini yangu nimeeleweka sana. Asanteni sana, ila msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mawazo, maoni, maswali yanakaribishwa. Please drop your comment. Tutaiangalia, kama ni swali tutalijibu, kama ni kuongezea kitu na sisi tutajifunza kutoka kwako. Kwa hiyo karibuni sana. Basi nasema asanteni sana, kwa herini, bye.